Naomba niongee machache kwanza, alafu baadaye nitakuombea kura mwisho. Naomba ndugu zangu wa Pemba pamoja na vijana wenzangu nizungumze machache kuhusiana na mambo madogo ya wizara aliyofanya Mheshimiwa Rais. Sita tunayataja, lakini mtaona kishindo chake. Baadaye nitaongea mengine. Jambo la mwanzo kwa upande wa Pemba, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anajenga airport ina thamani ya euro milioni 170, sawa sawa na bilioni 486 na laki tano bilioni. Airport hiyo itakuwa na ukubwa wa square mita 9600 na runway ya kilomita 2.510 ambayo ndege yote ya kimataifa kubwa itashuka Pemba. Lakini Pemba hapa hapa kwa mapenzi yake makubwa na watu wa Pemba, anatengeneza boti mbili za speedboat kama za Bakhresa zile zinafanywa nchini India kwa ajili ya kuweka bei ndogo na bei nafuu kwa watu wanaokwenda Tanga na Unguja na Pemba, na zitakuwa na gharama ya zaidi ya bilioni 56, na inshallah hapo mbeleni zitakuwa tayari na kuja kuzikabidhi kwa wanapemba na Wazanzibari kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Rais anajenga zaidi ya kilomita 386 za barabara za ndani na barabara kuu Pemba ambazo zitagharimu zaidi ya bilioni 700 za Tanzania. Mheshimiwa Rais ameleta minara ya simu ambapo Pemba sasa hivi asilimia 96 network za simu zinafanya kazi na zaidi ya gharama ya bilioni 8.2 zimetumika kwenye minara hiyo. Mheshimiwa Rais amejenga Shumba Port, bandari ya Shumba itakayogharimu bilioni 17 pamoja na terminal ya wananchi wataposafiria, kuna VIP na watu wa kawaida, bilioni 17 Shumba. Mheshimiwa Rais amejenga mkoani bandari pamoja na ya kuwekea makontena yanayokaa 525 makontena, katumia bilioni 8 na milioni 700 bandari ya mkoani. Ukifanya hesabu kwa wizara moja tu, hapo sijataja kisiwa cha Kojani, tunaenda kujenga bandari ndogo na maeneo mengine, kashatumia zaidi ya trilioni 1.2 za Kitanzania, bilioni 1200 za Kitanzania kwa upande wa Pemba. Sasa CCM oye! Sasa ukijiuliza wale wanaosema Mheshimiwa Rais anabagua Pemba hajafanya kitu, ikiwa wizara moja kashatumia trilioni 1 na bilioni 200 mbali ya wizara nyingine, wale wanaosema wanasema kwa maana gani? Kumtengenezea fitna na chuki kwa wananchi. Ninachokuombeni vijana wenzangu, muwe makini na viongozi ambao wanataka madaraka, ambao hawana hadhi ya kuwa na madaraka hayo. Mmewasikia wakisimama kwenye viriri wanasemaje? Wanasema, juzi nimemsikia Othman Masoud, mame huwa anamtaja afahamu namzungumza yeye. Anawaambia wananchi ambao anahutubia kwamba yeye hawezi kushindwa na mpita njia. Yaani rais wetu wa Zanzibar ambaye amemwapisha, ambaye amefanya naye kazi, ambaye ni bosi wake, anamuita mpita njia. Huu ni ukosefu wa adabu, na niseme wazi,
Kuna watu wanasema kwamba Othman Masoud kavaa viatu vya Maalim Seif, ana uwezo mzuri wa kwenda na viatu vya Maalim Seif. Si kweli, hata vile viatu vya chooni hawezi kuvivaa.
Yule Othman Masoud, sisi CCM tunapitisha farasi, wao wanapitisha punda kirongwe. Hadhi ya Dr. Mwinyi na Othman Masoud ni ardhi na mbinguni, vitu viwili tofauti. Na alimwambia Othman Masoud, yeye atabakia kuwa mkubwa wa ACT, si wa Chama cha Mapinduzi. Anapozungumza lugha zake ajue kwamba anazungumza na bosi wake, na ni mtu ambaye kala kiapo, na unafiki wake basi unavyokuwa mbaya. Anatembelea magari mazuri, Anapokea mshahara, kashachukua kiinua mgongo, analindwa. Halafu nyinyi mnakuja kuambiwa tarehe 28 mutoke. Nchi gani mtakayotoka tarehe 28 ambayo iko kinyume na katiba na taratibu mkaachiliwa?
Mlianza kushtuka mapema watu walipokuwa wakisema mguu supu, kiongozi anasema mguu supu.
Subiri.
Sasa bofula ataleta nani? Maana ikiwa unataka mguu supu, hilo bofula ataleta nani?
Nyinyi mnajua kama Othman Masoud wanaye wakubwa wote wapo Uingereza au hamjui? Wanaye wapo Uingereza, yeye analindwa. Maana yake siku ya kufanya vurugu yeye atachukuliwa na watu wa vyombo, atahifadhiwa kwa cheo chake. Watakaopigwa na kuumizwa ni wananchi wa kawaida. Nikuhusini vijana wenzangu, jipangeni kumchagua rais wetu kipenzi na mkapate kazi na ajira, maisha yenu yawe mazuri na biashara. Na wala msitiwe fitina. Dunia nzima kuna nchi 195. Hakuna nchi hata moja duniani iliyoweza kuajiri vijana wote kwenye serikali. Ajira zipo namna tatu katika dunia: ajira ya serikali, ajira ya watu binafsi wanapofanya investment wanakuajirini, na ajira ya kujiajiri nyinyi wenyewe baada ya kuwezeshwa au kutokana na kipato cha familia yenu mnavyojiweza. Sasa mnapoambiwa hapa wamejaa maskini nchi zote, na waje wakuambieni wanaposimama, waulizeni, tuambieni nchi gani imeajiri 100% kwenye serikali?
Sera zao mbovu za shari, za uongo, za fitna, za uzushi, za ugomvi, za uhasidi, za uadui.
CCM oye! Lakini pia waulizeni wakija, kuna nchi gani katika 195 ambayo haina maskini? Kawaulizeni hilo swala. Lakini kawaulizeni katika nchi 195 nchi gani ambayo haijawahi kukopa, waje wakwambieni. Sasa wanapokuja kusimama, nikwambieni ndugu zangu, muwe makini sana Wanapemba, mnapendwa sana na Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, angalieni hata kwenye uteuzi wake wa vyombo wa serikali umebezi vizuri sana kwa upande wa Unguja na Pemba. Nitakupeni mfano. Makamu wa kwanza mwenyewe ni Mpemba. Makamu wa pili wetu kipenzi chetu yule pale ni mtu wa Pemba. Katibu kiongozi wa Zanzibar ni Mpemba, tena ndugu yake Othman Masoud. Waziri wa tawala za mikoa yule pale ni Mpemba. Waziri wa kilimo ni Mpemba. Waziri wa makamu wa kwanza ni Mpemba. Tumefahamiana? Na waziri wengine na manaibu mawaziri akiwemo naibu waziri wa maji na wengine. Kaduara waziri wa maji ni Mpemba. Wakuu wa mikoa watatu ni Wapemba. Sasa mmepata kiongozi ambaye hana ubaguzi, kaondosha ubaguzi wa Unguja na Pemba, na ni kiongozi ambaye yeye anatabiri amani, wale wanatabiri vurugu. Ndugu zangu wa Pemba, kuweni na akili sana. Siku atakayokuja kuondoka Mheshimiwa Rais huyu kwa mambo mawili, mtamkumbuka nyote mpaka mtakuwa vizee, mpaka mtakufa. Jambo la mwanzo, atapomaliza muda wake wa awamu ya pili, maana yake hataki kuendelea na awamu ya tatu na awamu ya nne. Sisi tulitaka aendelee maisha, akae kwenye madaraka. Tutamkumbuka sana kwa wema wake. Na bahati mbaya wengine itakuwa mnataka kumuona, hamwezi kumuona. Watamuona wale wachache ambao wataweza kumuona. Lakini la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie umri mrefu na afya na familia yake yote. Lakini siku atojaliwa kufariki, maanake sote tutakufa hapa. Mtamkumbuka miaka yote na mtakuwa kila mkimkumbuka mnajuta. Lakini message hii sio yenu, message hii ya wale wapuuzi ni wazungumza waliko nje. Nyewe mnajua, subiri kidogo, subiri, muda haupo. Mnapoteza muda wangu. CCM oye! Mnakumbuka Pemba nyinyi, Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himid alipokuwa waziri wa ardhi, alipochukua ardhi Unguja na Pemba, au hamkumbuki? Mpaka wakabadilishwa jina kwamba kila eneo wanachukua ardhi, wanaiba ardhi. Leo anasimama anawaita watu wapigaji, anatuita wapigaji, anatuita mafisadi. Fisadi mkubwa ni yeye, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kilimfukuza.
Na sisi tumwambie Mansur Yusuf Himidi tunamjua kwamba toka mwanzo ilikuwa ni kafu na sio CCM. Wazee wake walikuwa CCM, lakini yeye alikuwa kafu na hilo tunalijua. Lakini pia familia ya Mansur Yusuf Himidi karibu yote wana pasipoti ya Marekani na Uingereza na familia yake iko nje. Jussa si mnamjua? Mshawahi kumwona na mtoto nyie au mke? Sasa wanaposema watu tarehe 28 watoke, atamleta nani? Unajua athari hii inatokana na nini? Athari hii inatokana na zile nguo wanazovaa. Wewe mwanamume akavaa zambarau. Nyie hamjui rangi ya zambarau rangi ya nani? Wale magays kule Marekani rainbow rangi yao ndio ya mwanzo wanaoithamini ni hiyo zambarau. Na mimi nazungumza siwatukani. Na wafahamisha tu wasije wakasema ni mwatukana. Ile rangi haionyeshi kwamba mwanamume anatakiwa kuvaa rangi ile, ila anavaa mwanamke tu. Lakini jengine, wanapokuja kuleta swala la ubaguzi na wanaendelea kumbagua rais akiwa makamu wa kwanza Omo, hata hilo jina lenyewe ile sabuni ya cheapest in Zanzibar ndio jina lake. Jussa anambagua mheshimiwa rais kumwambia Zanzibar sio kwao. Othman Masoud kashatamka kauli hizo kwamba yeye ni mpita njia na wengine wote. Nataka niwaambie jambo moja. Zanzibar, Unguja na Pemba na visiwa vyote vilivyozunguka, watu wote wametoka Lamu, wametoka India, wametoka Omani, wametoka Tanzania bara, wametoka Ubelgiji, tuna mpaka China tambi pale, hamujui Zanzibar.
Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari.
Sasa mimi nikwambieni kwamba Zanzibar hii tukijichunguza sote sisi tumekuja hapa. Hakuna Jussa, hakuna Othman Masoud wala Mansuri. Wao wenyewe kuwachunguza wako feki kuliko sisi tulikuwa humu ndani. CCM oye. Lakini vile vile nikuombeni kwamba watapokuwa wanakuja kuzungumza ujinga ujinga, maana yake hawana cha kujisifu. Vitu vyote sisi tushamaliza, tunaendeleza tu. Muwe mnawauliza hayo maswali niliyokupeni. Huyu rais sio kitu cha kawaida. Huyu ana hekima, hataki vurugu. Sisi kesho tukataza sote tusitukane, ndio maana leo sijatukana hapa. Nyewe mshawahi kumuona mtu alipokuwa na imani hiyo, anatukanwa, anaitwa mwizi, anaitwa sio mpita njia, halafu yeye anatuambia sisi tusitukane. Na leo ndio maana mimi sijatukana, lakini angekuwa hajanikataza leo kusingekalika humu ndani. Vijana wenzangu, mmeniona mimi kijana mwenzenu ni naibu waziri sasa hivi. Na mimi nataka nyinyi nyote muje manaibu waziri, mawaziri, marais baadaye. Msije mkakubali mkatolewa kwenye laini. Nyinyi uwezo wenu ni mdogo. Mnatakiwa maisha yenu yapande, mupate ajira, musaidie wazee wenu ambao wanakuja kuwa wazee. Sasa kawasemesheni vijana wenzenu walioko nje wa ACT, waambieni wale wakishakuwapigisha, na hakuna nchi ambayo mtatoka mtaachwa, hakuna duniani. Watakuja kuumizwa, matokeo yake wanaenda kupoa pole siku moja, siku ya pili watu wamekimbia. Wao wanachotaka watu wachache ni maslahi yao binafsi, wako tayari kuulisha watu wote, wao wapate madaraka. Na niwaambie, nchi hii ni nchi ya mapinduzi. Nchi imetafutwa. Bado washukuru wa viongozi, tunakwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Ingelikuwa mimi nisingeruhusu hata mmoja hapa, chama kimoja. Tungekaa kama wafalme hapa CCM miaka yote, hakuna chama chochote hapa. Yaani wewe nchi tumetafuta sisi CCM. Sisi tumekuleni, tunakupeni chakula, maendeleo. Halafu leo mnataka kutupanda kichwani. Mimi ningefuta vyama vyote. Hii nchi haiendeshwi na wazungu. Hii nchi inaendeshwa na Wazanzibari. Ai bwana, hichi kikao sio changu, niko na vijana wenzangu leo. Vijana oye!
Naomba niombe kura sasa, sije kasahau hilo lengo kuu. Nitaongea na nyie siku nyingine. Naomba kwa heshima kubwa na taadhima nimwombee kura Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mutampa miaka 5 mingine. Dr. Samia, Dr. Samia. Naomba nimwombee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Juzi nilisema, hebu nyinyi wenyewe angalieni. Angalieni ile picha anavyo shining yule mzee wetu. Kana kaangalieni huyu jamaa mwenye madenda katikati yuko vipi? Basi itakuwa sisi sote wagonjwa. Yaani wale Mheshimiwa Rais bwana, wale jamaa wanatuchafua na nawashukuru sana umetuzuia. Hatuwezi kuongea. Nimwombee kura Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mumchague kwa kishindo tarehe 29. Mitano tena.
Kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa.
CCM oye! Dr. Mwinyi, naombea kura kwa pamoja wote. Naomba waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, muje mwape kura ndio itapofika tarehe 29. Mtawachagua. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, na kushukuruni sana kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.